KHAMENEI ameuawa. Nadhani wote tuna taarifa rasmi kutoka kwa upande wa Iran, kwa sababu hao ni lazima wangetuthibitishia, je, ni kweli kiongozi wao ameuawa? Kizuri hao watu hawafichi, wamekuja wazi wamesema kiongozi wao ameuawa na wametoa siku 40 za maombolezo. KHAMENEI alilengwa kwenye mashambulizi ya kwanza kabisa ya makombora ya Marekani, first round of strike. Na kabla taarifa rasmi hazijathibitishwa na Iran, Pentagon waliachia video kupitia Fox News ya makombora ya kwanza kabisa yalivyokuwa yanatoka kwenye meli vita ya Marekani kuelekea Iran. Nikaangalia yale makombora nikaona kama ni show off fulani hivi. Baadaye Trump akaja kuthibitisha kwamba makombora yale ndiyo yaliyomwangamiza KHAMENEI. Cha kwanza kabisa cha kujifunza kwenye mauaji haya ni hichi hapa. Kuna timu ndani ya Iran inawasiliana na Marekani na Israel, kwa sababu ndani ya Iran kuna vuguvugu ambalo liko kinyume na uongozi wa Kiislamu, yani hii serikali ya Kiislamu ya marehemu KHAMENEI tangia zamani imetengenezwa. Unajua magharibi wakikuchukia wanakutengenezea adui ndani ya nchi yako. Magharibi hawawezi kuwa adui yako akiwa kwao, hapana. Lazima watafute chawa wao wawalipe, wawe wanatengeneza hiyo instability ndani ya nchi yako. Ndicho ambacho nimejifunza kwenye mauaji ya KHAMENEI, kwamba kulikuwa kuna coordination kabisa kwamba mzee anatoka, mzee anaingia ofisini, mzee yuko ofisini, achia makombora hivyo. Yani picha kamili unaiona kabisa, kwa sababu ni pinpoint strike pale pale kwenye jengo lake, ofisini kwake, sijui jengo lake. Kwa hiyo KHAMENEI ameuawa. Swali la kujiuliza wenye akili kubwa sasa, lengo la hii vita ilikuwa ni kumwangamiza KHAMENEI? Lengo la hii vita ni regime change, kubadilisha mfumo mzima wa kiuongozi wa Iran, ambao huo mfumo ukishaingizwa mfumo mwingine ndio utasaidia kuua hii program ya makombora na program ya nyuklia, kwa sababu tuwe na akili kubwa, huwezi kuua program ya nyuklia na program ya makombora kama hutakuwa na uongozi ambao una operate wewe. Tuwe na akili kubwa. Kama uongozi utabaki ule ule, Wamarekani na Israel ni kama vile wamemuongezea chura safari yake kwa kumpiga teke. Kumuua KHAMENEI sio ushindi. Yaani kama unajua masuala ya vita ndio unaweza ukanielewa. Na ndiyo maana Urusi hawataki kumuua Zelensky. Urusi wakimuua Zelensky ni mbaya sana. Ni bora Zelensky abaki madarakani, aondoke kama vile kiongozi mbaya kuwahi kutokea katika historia ya wa Ukraine. Ndicho ambacho Warusi wanakitengeneza, kwa sababu huwezi kuanzisha vita ambayo huna uwezo wa kuishinda. Hilo ndio kosa kubwa ambalo linamsubiri Zelensky. Nisiende huko. Sasa turudi kwa kilichotokea, kwa sababu swala la KHAMENEI kufa wengi tushalipata. Mchakato wa kumuua, story nyingi, lakini uwe na uhakika kwamba movement zote za KHAMENEI kuna mtu alikuwa anaziripoti. Ndio maana mpaka Marekani wanatangaza kwamba KHAMENEI ameshauawa, tuna uhakika, maanake kuna taarifa zilitoka ndani ya Iran zikawafikia wao, wao wakaanza kuziuza kabla ya wa Iran wenyewe kutoa. Nimewaambia watu wanapigana Kiislamu, watu wanapigana kijihadi, hakuna kitu watakachokificha. Ingekuwa ni serikali ya kisekula, sitaki kuamini kama ingetangaza haraka hivi. Kilichotokea nini? Kwa ambao mmepata habari usiku kucha, ni kitu gani Iran amekifanya? Amemwaga moto kwa zaidi ya nchi 9. Nchi 9 zimepigwa usiku kucha jumla. Mara ya kwanza kwenye video yangu ya kwanza nilisema ni nchi 7, baadaye zimeongezeka 2. Iko hivi rasmi, Iran ameshatuthibitishia yeye ndo superpower wa Mashariki ya Kati. Lazima aheshimike, kwa sababu mpaka sasa Mashariki ya Kati maisha ya kawaida yamesimama. Yaani uchumi wa Mashariki ya Kati uko freezed, umegandishwa. Wale wanaojiendesha kwa biashara ya ndege akina Dubai. Dubai ni kama Kariakoo ya dunia, si ndio? Dubai inavyojitengeneza. Sasa Iran anachokithibitisha Kwamba ili Mashariki ya Kati iwe na amani na wote wa Mashariki ya Kati waishi maisha wanayotaka wao, lazima aheshimike. Huo ndio ukubwa, kwamba unaweza ukaisimamisha sehemu yako, chochote kisifanyike. Irani amesha tuprove, Irani ameshatuthibitishia. Kumbuka swala la regime change, lazima Israel na Marekani wawe na ground force ya kuingia ndani ya Iran. Nani mwenye ground force ya kupigana na Iran? Hayupo. Wanajeshi wa kuingia ndani ya Iran kama vile walivyoingia kwa Saddam Hussein wakamnyanyua, hayupo. Kwa sababu angalia Mashariki ya Kati ilivyoharibiwa, Dubai imeharibiwa, Israel wao wanaficha kiasi gani wameharibiwa, lakini Israel amepigwa sana usiku kucha. Dubai hafichi, Bahrain, Mashariki ya Kati yote inawaka moto wa Iran. Nani mwenye uwezo wa kufanya hilo ambalo Iran analifanya ndani ya Mashariki ya Kati? Nitajie nchi yenye uwezo huo. Kuna mtu atanitajia Israel na uwezo huo? Israel ni nchi ndogo sana. Israel haiwezi kuwa na hiyo flexibility ya kufanya anachokifanya Iran. Israel ni nchi ndogo. Israel ni nchi ndogo sana, haina huo uwezo, haina hao watu. Kwa hiyo mchakato unaoendelea ni kuwabatiza wa Iran wao ndio superpower wa Mashariki ya Kati. Swala la damu kumwagika la kiongozi wao mkubwa ni process, ni ubatizo wa damu. Hakunaga ukubwa usio na gharama. Kwani Soviet kuonyesha ukubwa kwamba wao walikuwa ndio wakubwa wa dunia ilikuwa gharama ndogo? Zaidi ya watu milioni 20 plus walikufa katika kupigana na Hitler. Mpaka leo hii kwa walichokionyesha wa Soviet ndio kinawapa kiburi Warusi kuheshimika duniani. Kwa hiyo hakuna ukubwa usio na ubatizo wa damu. Damu ya KHAMENEI ndiyo uthibitisho kwamba Iran ndiyo superpower Mashariki ya Kati. Haijaisha, kumbuka eh. Nani atawaita Iran mezani sasa hivi? Kwa sababu Mashariki ya Kati Waarabu wote wanalia. Marekani inabidi amvutie waya China au Urusi. Kumbuka kinachokwenda kudiskasiwa sidhani kama ni masuala ya ballistic missile control, sijui nuclear program. Na nataka nithibitishe hili. Iran anakwenda kumiliki nuclear ili aheshimike vizuri. Kwa dharau aliyomwonyesha Israel na Marekani, Iran by any means kiko kizazi muda sio mrefu watasema na sisi tunamiliki nuclear, tunapenda tuheshimike sasa hivi. Katikati ya mazungumzo Iran anavamiwa. Kwa nini? Manake walichokitaka wa Marekani na Israel, Iran amekataa. Hiyo ndio tafsiri. Sasa unataka tafsiri gani? Tunaongea hatufiki mwisho. Manake tunachokiongea nyie mnakuja na majibu yenu. Iran ndiyo superpower. Niambie superpower mwingine wa Mashariki ya Kati. Hakuna taifa la Kiarabu linaweza likajijenga likafika level ya Iran. Halipo. Misri haiwezi kujijenga ikawa level ya Iran. Huwezi kuwa na hizi itikadi za kimagharibi ukawa superpower. Hapana. Utamaduni wa magharibi unakufanya usiwe na uwezo wowote, uwe tegemezi, kama vile Marekani alivyowafanya Ulaya. So kwangu mimi KHAMENEI ni sadaka ya ubatizo wa damu kwa Iran kuwa rasmi ndio superpower wa Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati hakuna biashara inayoendelea. Nchi zote za Mashariki ya Kati, tuitoe Misri iliyo Afrika, Waarabu wote pale waliomzunguka Iran plus Israel mwenyewe, kuna biashara gani inaendelea? Taifa moja ndio linafanya hiyo kazi. KHAMENEI kufa, mbona ndio kwa accelerate ukubwa wa Iran? Ndugu zangu, kumuua kiongozi mkubwa wa nchi sio jambo dogo. Alafu niwarudishe watu kinyuma kidogo. Unajua kuna watu hawajui zile war strategy. Na nije kwa Marekani, kwa sababu Marekani ni taifa ambalo tunaliamini wana akili sana. Hem, turudi nyuma kidogo. Tangia Marekani aanze mchakato wa kuwaua viongozi ambao wanatishia ukubwa wao. Je, ukubwa wa Marekani umebaki salama? Yaani ile American hegemony kuanzia walivyoanza kumuua Saddam Hussein, wakaja Libya Gaddafi, mpaka sasa hivi KHAMENEI, ile American hegemony iko pale pale au ndo inazidi kupotea? So, malengo yao hayatimii. Gaddafi ameuawa, alikuja na idea ya kuiua dola. Xi Jinping ameshatangaza wazi kwamba yuan ndio itakuwa sarafu ya dunia. Amerika ameanza kumuingilia Xi Jinping. Wa China wana fire power ya kuharibu dunia nzima. China ndio Kariakoo ya dunia.
Yaani kama vile unavyoona kwamba Kariakoo ikiwa na matatizo na uchumi mzima wa Tanzania una matatizo, ukigusa China ndio umeigusa Kariakoo ya dunia. Je, militarily speaking, China wana uwezo wa kuiharibu dunia nzima? Kabisa. Militarily speaking, Urusi wana uwezo wa kuiharibu dunia nzima? Kabisa. Kwa akili ya Wamarekani, Iran ilikuwa ni easy target, lakini ndio wamejaribia rasmi. Na huu urafiki wa Marekani na hawa Middle East countries, hizi nchi zitakwenda mezani kuwaza mara mbili, huyu sio rafiki mzuri, kwa sababu kumbuka, kwake kuko salama. Angalia ujinga wa kuwa rafiki wa Marekani na kumkaribisha kuwa na base. Kwake kuko salama salimini, maisha yanaenda kama kawaida, lakini kwenu totally destroyed. Nisiongee sana, utabiri wangu uko pale pale. Iran ndiyo superpower wa Mashariki ya Kati. Hicho ndicho nilichokibeti kuanzia mwanzo. Niambie, betting yangu nimekosea, niko sahihi? Nimekosea kisa KHAMENEI kauawa? KHAMENEI ni mwanajeshi wa Iran, kiongozi ni sadaka ya jamii. Kumbuka, ukiyatawala mafuta ya Iran ndio unaweza ukaua programu zote, kwa sababu programu zote zinaendeshwa kiuchumi. Ni uongozi upi umeingia wa kucontrol rasilimali za Wairan? Kwa sababu nguvu ni rasilimali, nguvu ni watu. KHAMENEI sio kwamba ndio ana nguvu kama mnavyojazwa matango pori. KHAMENEI ni mastermind. Lakini kumbuka wenzetu wana mfumo wa kiuongozi kwamba watu wote wana uwezo. Wenzetu, kumbuka ile sio nchi ya kidemokrasia kwamba mtu mmoja ndo ana call all the shots kama huku kwetu. Ah, no. KHAMENEI alipigwa first round of strike, lakini angalia kilichoendelea na kinachoendelea mpaka sasa hivi. Nirudi pale pale nisiongee sana. Iran ndiyo superpower wa Mashariki ya Kati. Haiwezi kuwa level ya kina China na Urusi na Marekani, hapana. Yeye ataitawala Mashariki ya Kati. Maanake ukitaka jambo lako Mashariki ya Kati, lazima Iran akupe kibali. Ndiko tunakoelekea. Swala la muda tu. Dhahabu ikitoka ardhini lazima ipitishwe kwenye moto ili kuthibitishwa ndio dhahabu kamili. Iran anakamilisha stage ya kupita kwenye moto ili kuwa superpower rasmi wa Mashariki ya Kati. Elimika usiwe msomi.